Karibu katika The Gear. Bwana, leo nimekutana na rafiki yangu mmoja ambaye na uhakika sijaonana naye zaidi ya miaka 10 kama na 2 au 11 hivi.
Ni kweli.
Sasa huyu bwana tulifahamiana vipi? Huyu bwana tulikutana, nilikuwa na katika shida, tulikuwa tuna deal na haya masuala ya magari. Sasa kulikuwa na gari moja tulikuwa nataka kufanya modification ya engine. Kutoka engine nadhani kuna engine moja ni kama Diana au Kenta.
Ni ile ilikuwa ni Isuzu kutoka ni injili kuna Isuzu kutoka nchi za Korea ile.
Huyu unakumbuka?
Isuzu ya Korea, pick up Isuzu ya Korea ile.
So tulikuwa tuna engine ambayo tulikuwa tunahitaji kufanya modification kati ya ile engine kuja kutafuta engine nyingine ambayo itaweza kukaa katika gari ile na kuweza kufit kila kitu. Sasa bwana tukahangaika, sisi kama garage sisi tulikuwa tuna deal sana na hizi European. Sasa tukapata mteja anahitaji huduma ile na anahitaji sisi tufanye. Kwa hiyo tukamoutsource yeye, tukafanya naye kazi. Kiufupi, niliona naye muda mrefu sana, lakini ile zoezi tulipambana naye na mpaka likafanikiwa. Sasa leo kapita, kanikuta nataka nifanye kipindi. Nikasema bwana, huyu mtu atakuwa na vitu vingi sana baada ya muda mrefu hivi, atakuwa na vitu vingi sana. Sasa leo katika The Gear niko na bwana Ali Macosta na mimi naitwa 255Jerry. Karibu katika show. Bwana Ali, bwana mimi nimefurahi sana kukuona leo.
Naam.
Na leo nilikuwa nataka tushare baadhi ya vitu na watu kwa sababu najua baada ya hichi kipindi watu watakuwa wameokota mambo mengi sana.
Sawa sawa kabisa.
Ile nikumbushe, ile gari ilikuwa ni gari gani?
Ile gari ilikuwa Isuzu pickup ya kusambaza vyombo nakumbuka ile. Lakini ni Isuzu ilikuwa imetokea nchi za Korea. Kwa hiyo kama natafuta injini gani itakaa pale kwa baadaye ile injini kufa. Mimi nikakwambia bana, hapa itakaa injini ya Kijapani. Lakini tutatofautisha kwenye self starter na alternator.
Ilikuwa volti 24 kwenda 12.
Ile ilikuwa 12, kwa bidi tunapeleka volt 24. Kwa hiyo inabidi tukaingiza injini ya volt 24, tukatoa ile starter na alternator tukafunga ya volt 12 kama kawaida.
Na dashboard kitu kama hicho.
Dashboard hatukugusa kule. Fundi wako alikuwa ni mahiri sana yule. Alirekebisha system ya dashboard ikabaki 12 kama kawaida. Yaani injini ikawa volt 12 tena kwa sababu injini si mtambo. Alternator na starter ndio inachukua volt, vitu vingine vyote vinakuwa vinafanana.
Kwenye betri pale tukaweka bracket.
Kwenye betri ukaweka bracket pale. Kwa hiyo tukatoa ile bell housing ya zamani kule kwenye ile gearbox, tukanunua bell housing nyingine na foko na clutch tukafunga, ukasema itakaa, nikamwambia lazima ikae na iwake. Na isipowaka mimi vitabu vyangu vyote navitupa. Na ufundi naacha mimi. Kwa hiyo ikakubali pale ile gari.
Bwana, lile ndo lilikuwa tukio langu la kwanza. Mimi ninavyokumbuka, mimi sikumbuki details zote.
Ndio.
Mimi nakumbuka ilikuwa ni volti 12 kwenda 24.
Na ndio ndio.
Bwana, hapo ndo tulipofahamiana na Mr. Ali. Sasa bwana, baada ya pale tulikutana na watu wengi sana wanafanya modification, wengine kwenye Range Rover wanaweka engine ya Toyota.
Ndio.
Modifications zimekuwa ni moja kati ya solution kwa watu ambao wana changamoto ambazo hawajaweza kupata vizuri hawajapata suluhisho. Sasa mpaka sasa hivi kuna modification ambayo umeifanya huwezi kuisahau.
Ni kweli.
Modification gani ilikuwa?
Modification ambayo nimeifanya wakati zinaingia zile Tata hapa mjini. Watu Tata zimewasumbua sana upande Tata Marco Polo hizi.
Tata zipi?
Zimewasumbua sana watu upande wa engine. Sasa watu wakasema kwa nini hizi gari hazikimbii? Walipokuja kwangu mimi nikamwambia bwana, hii Tata mimi nitaweka engine ya Fuso hapa. Mitsubishi Fuso kutoka Japan. Itakaa, nikamwambia itakaa. Kwa hiyo tukaweka na gearbox yake tukaweka ile Tata.
Na gearbox yake
Kwa kwenye Tata pale tunachokifanya unafunga ile engine ya Tata pale, alafu system ya wiring unachukua igniter Scania, inakuwa inafanya combination kati ya starter na alternator ya Kijapani kwenda volt 24. System ya wiring yote unaacha ile volt 12 ya Tata. Kwa unaweka pale betri mbili ambazo hizo betri moto unatoka volt 12 kwa ajili ya kwenye system ya bulb tu na dashboard. Volt 24 inaingia kwenye starter na alternator kwa ajili ya kuwasha gari na kusupply ule moto. Kwa gari hapo inakuwa iko safi inakimbia sana kuliko ile Tata Marco Polo.
Na pale kwenye dashboard vitu vinasoma.
Dashboard unaacha kama kawaida pale. Kwa sababu tunakuwa umenunua igniter, mafundi wenyewe wa mafundi wiring wanakuwa na ujuzi wao jinsi gani wanafanya. Lakini inakuwa safi kabisa, huwezi kuamini hii kweli ni Tata kweli inakimbia hivi. Kumbe ina injini ya Mitsubishi kutoka Japan.
Tata injini gani ya Mitsubishi?
Mitsubishi unachukua hapo ni Mitsubishi Fuso 6D16 au 6D17 unaweka pale.
Na okay.
Sasa tukizungumzia kama mounting, engine mounting, tukizungumzia kama gearbox mounting, hapa tunafanyaje? Fanyaje?
Hapo unachokifanya unatengeneza bracket nyingine kabisa tofauti na zile za Tata.
Aha.
Unatoboa.
Eh.
Unani ukishatoboa zile bracket unaweka kwanza engine yako imetulia.
Eh.
Alafu unakuja hapa nyuma kuna bracket nyingine kubwa vile vile unanunua nyingine labda ya Fuso.
Eh.
Unaweza ukaikata katikati afu ukaijoint ikawa sasa ile ndio inakamata engine na gearbox hapa.
Kutoka gearbox, kutoka kwenye engine kwenda kwenye gearbox, sasa unaunganika vipi na upande wa propeller, upande wa difu na nini?
Propeller shaft sasa. Unachukua unakata kile kipande cha Tata ambacho kipo pale mbele unakitoa, unachukua kipande cha Fuso unaunganisha kwenye ile bomba ya propeller shaft.
Eh.
Hapo shughuli umemaliza kwenye hakuna kitu, watu wako vizuri katika masuala ya kuunga.
Hakutakuwa na mawimbi na inaenda kwenye difu kabisa.
Yaani bila tatizo lolote.
Unakuwa unapima vipimo.
Unakula lazima uchukue vipimo hapo.
Ukikosea kwaje?
Ukikosea lazima upate vibration.
Kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
Uwe makini sana katika hiyo kazi.
Na kuna gari fulani uniambia mnabadilisha engine ya kutoka nyuma kwenda mbele, ni gari gani?
Ni hino hizi.
Hino.
Hino hizi kubwa zile ndogo.
Eh.
Unatoa ile injini ya nyuma kama imekufa labda inasumbua sumbua ambayo turbo simu yale vitu gani inasumbua vitu vingi vingi, unaichomoa ile, unatupa kabisa. Kule nyuma unageuza inakuwa buti la kawaida.
Eh. Eh.
Kule mbele sasa kama ino kama inakuwa labda tani 7, unachukua injini ya Fuso unaweka pale mbele au Isuzu forward unaweka pale mbele ya gearbox yake.
Sijaelewa. Kule nyuma kuna kuwa buti.
Kwa sababu nyuma kunakuwa kupo wazi kabisa, kule nyuma sasa itengenezwe ndio kwa buti sasa kule nyuma.
Eh. Msogelea mic kidogo.
Kule nyuma sasa kunakuwa ni buti. Kunatengenezwa na mafundi, unachukua fundi wa kuchomea chomea kwa kama buti, ndio hakuna engine tena kule. Kwa engine unapeleka kule mbele.
Ehe.
Kwa unachukua fundi wiring anahamisha zile waya kutoka nyuma kupeleka mbele.
Ehe.
Na rejeta ile ilikuwa nyuma inafungwa kule mbele.
Kuna nafasi ipo.
Nafasi kubwa tu.
Ehe.
Nafasi kubwa tu.
Na gearbox?
Gearbox vile inakaa bila tabu yote.
Kwani zile gari gearbox zake zinakaa wapi? Mimi sifahamu kwa kweli.
Injini ni Fuso hizi injini nyuma.
No, hizi zenye engine nyuma.
Inakaa pale pale katikati karibu tu.
Kwa hiyo engine inakaa nyuma, gearbox inakaa katikati.
Yani injini kwa hapa ukifungua buti ndio unakutana na engine.
Eh.
Mbele yake unakutana ile gearbox. Imegeuzwa na maana diff yake ile propeller shaft yake inaangalia ile gearbox.
Eh.
Ina maana propeller shaft yake hapa inakuwa ni fupi kipande.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ukiweka engine, ukipeleka engine mbele, ile diff inabidi uifanye modification nayo pia.
Eh.
Igeukie mbele.
Unafanyaje?
Unafanya vipi sasa? Kwanza unatoboa koki nyingine ya kumwagia oil na kuwekea oil.
Eh.
Alafu diff unageuza kulia kwenda kushoto, kushoto kwenda kulia.
Eh, hatari.
Hapo inabadilika inaelekea mbele sasa.
Hatari sana.
Usipoigeuza ile kushoto kwenda kulia, kulia kwenda kushoto, ukitia gia za mbele itaenda nyuma. Kwa hiyo lazima utumie akili sana kufanya hilo jambo.
Tena kinyume nyume. Ah. Sasa hiyo kali sana.
Ndio.
Na kuna uniambia hizi Costa, mimi nimekujua kwa jina la Alimacosta.
Ndio. Naam, naam.
Kuna maajabu gani umewafanyia mpaka wakakuita Alimacosta?
Kwa sababu ni uzoefu wa zile kutengeneza zile gari na kujua tabia zake zile gari.
Costa. Aha.
Umeelewa?
Aha.
Kwa hiyo tulikuwa tunazitengeneza zinapona, kwa watu wakajina wakachukua jina wakachukua jina.
Kwa hiyo tukizungumzia Costa, Costa zinakuja na injini ngapi? Na injini gani korofi?
Costa zinakuja na injini zinafika hata HDT ya umeme na HDT ambayo inatumia umeme.
Ha.
Hiyo HDT ambayo inatumia umeme hii inatakiwa uangalifu mkubwa sana. Usipokuwa mwangalifu inabidi uitoe moja, utaitoa kwa sababu vitu vyake vinasumbua sumbua. Haitaki diesel za videbe videbe, haitaki.
Za kunjunga.
Inataka za kunjunga haitaki, inataka service ya uhakika.
Eh.
Hii wana HDT ya kawaida hii haina matatizo hii. Hii tunaita paka nunda hii.
Eh.
Hii vitu vyote unapachika unafunga tu.
Hivi ndio hii ambayo inafungwa kwenye Land Cruiser pia.
Ndio hiyo inafunga ile Land Cruiser.
Hiyo hiyo same same.
Hiyo hiyo sasa zinafanana.
Tofauti ni gearbox au?
Tofauti ni gearbox tu pale nyuma. Sasa unakuta hii ya umeme imekuja na gearbox ya gear 6.
Okay. Ha.
Na kuna nyingine ya cable kawaida ya HDT imekuja na gearbox ya gear 6 au hata gear 5 unaweka. Na engine nyingine zina 14 hizi Costa fupi, engine ya 14 zile.
Eh.
Na Hong Kong nao wametoa Costa zao zinatumia engine ya 15B ambayo kuna umeme na kuna 15B ambayo sio umeme.
Ha. Eh.
Kwa hiyo ukifanya ile ambayo sio umeme, kwa wastani engine za turbo hapo kwetu zinatusumbua sana. Kutokana na watu, kwa sababu ni daladala, watu wanakuwa sio waangalifu katika upande wa service. Kwa anakwenda mwisho mwisho anasema acha mimi niweke engine ya Kijapani. Unachomoa ile engine ya Kijapani unaweka engine sasa ya, unachoma engine ya Hong Kong ya China, unaweka engine ya Kijapani.
Na utoe. Eh. Eh.
Mfano ikiwa fupi unaweka engine ya pale ya 14B.
Ambayo injini imekuja kwenye Dyna kutoka Japani. Ikiwa ndefu unaweka injini ya 1HZ ambayo ni injini ya Land Cruiser unafunga pale. Umeelewa? Hapo gari inakuwa iko.
Unaweka engine na nini na nini?
Unaweka injini tu.
Na gearbox?
Gearbox unaacha ile ile.
Propeller na nini?
Propeller shaft vile vile unaacha. Yaani propeller shaft unaligusa labda kama gari ilikuja automatic. Unatoa ile gearbox automatic, unaweka gearbox ya manual. Ndio unatoa ile gearbox ile ya automatic unaweka ya manual.
Unaweza kubadilisha pia automatic kwenda manual.
Unaweka, unatoa automatic kwenda manual.
Nini kinachobadilishika?
Pale unabadilisha pale unabadilisha unasema unatoa ile flywheel ya kwake, unachukua flywheel ya manual, kila kitu unafunga pale.
Mounting zinakaa vile vile.
Mounting bila shaka yote.
Okay, na kuna hizi gari let's say za European hizi, let's say unakuta Benz au labda Scania au nini, nazo ushawahi kucheza nazo?
Scania siwezi kucheza nazo Scania.
Benz hizi.
Isipokuwa Benz nimeshaona, nimeenda Morogoro siku moja, nimekuta Mercedes Benz imewekwa injini ya 1G. 1G Toyota imewekwa pale.
1G, 1G. Ah, Benz ya chini.
Benz ya chini.
Ah, hiyo nishawahi kuona na ni chotara, inakuwa chotara.
Umeona chotara. Mfano hata Benz kubwa traka, unaweza ukatoa ile injini ya Benz yenyewe, ukatoa ile ya Benz, ukatoa truck ya Benz, ukaweka pale injini rahisi ambayo ni ya Scania au Benz kubwa zile nyingine ukaweka ambazo hazitumii umeme.
Okay, hizi nani nazionaga hizi DCM sasa hivi zinaitwa nini? Ndo Eicher.
DCM, H ni H, DCM DCM.
DCM ni DCM.
H injini yake ni kama tumia imekuja kwenye gari za Kijapani 4D31 ile ndogo ya turbo. Kwa nayo ikisumbua utakuta H inakimbia sana, kumbe imewekwa injini ya Mitsubishi Canter 34 35.
Inakaa tu bila
Bila shaka yote.
ni yaani inakuwa ni modification ambayo sio ngumu.
Modification sio ngumu sana kwenye H.
Nini kinabadilika?
Pale unaweka ni unafungua ile cover la H la mbele, unaweka unatoa ile cover la H la mbele, timing cover la mbele ile. Kwa sababu inakuja na compressor ile ya upepo. Unafunga sasa kwenye ile injini ya Kijapani walipachika pale ile cover. Ili upate kuweka ile compressor. Ili utumie system, kwa sababu hizi gari za India hazitumii wheel cylinder, zinatumia system ya air foot. Hazitumii wheel cylinder hizi.
System yako.
Foot inatumia, yani Korea huko China kote hawatumii wheel cylinder.
Inatumia
Yani mafuta breki yanatumika kwa labda kwenye clutch tu. Lakini kwenye breki inatumia booster, ndio ile air system ya booster ile. Ina maana inasukuma na load. Haitumii tena wheel cylinder ile. Mafuta breki hayatumii kwenye nani system ya breki. Inatumia upepo tu.
Okay.
Kwenye hizo hata hizi FAO zote natumia system hiyo hiyo. Yaani clutch peke yake inatumia mafuta breki.
Okay. Na nini kingine ambacho unakikumbuka yani okay, umewahi kufanya modification mwenyewe ukasema kweli hii noma?
Juzi nilikuwa natengeneza ino moja, nimetia injini ya Isuzu mbele. Ile gari ilinisumbua karibuni kama wiki kama siku 4 hivi system ya gear lever. Kuna dereva nilimsikiza dereva akaniambia na fundi Ali sasa hivi usiniwekee cable, niwekee rodi. Nikaweka mimi rodi zile. Rodi zikasumbua sana. Matokeo yake mteja akataka sasa tugombane na mteja. Nikamwambia mteja tulia. Wacha turudishe system yake ile, niweke system ambayo nilifikiria mimi kichwani kwangu, tuweke system ya cable.
Sasa Ali, wewe unawezaje kujua kwamba hii gari itakaa injini fulani?
Unaangalia upana ule wa ile chassis. Najua hapa injini fulani inakaa.
Yaani sio kwamba unakuwa umeona sehemu, wewe mwenyewe unafikiria tu.
Una akili tu. Unapiga tu kwa sababu ndio ufundi kujiongeza bwana. Bila kujiongeza ufundi huwezi kupata kazi.
Unajua hawa ndo old school hawa mafundi wenyewe wale.
Wewe kweli. Bila kujiongeza huwezi kupata kazi.
Sisi wa sasa tunarudishia ile ile tu.
Lazima ujiongeze ili upate kazi.
Na watu wengi wanafanya modification kwa nini hasa?
Wanafahamu modification kwa sababu anatafuta ile spare mpaka sasa naona labda inamsumbua sana ile spares. Au labda akifunga leo kesho imeharibika tena. Kwa hapa mimi hapa kitu cha kunisaidia hapa niweke kitu cha Kijapani. Unajua Mjapani kidogo yuko juu. Kwenye spare Mjapani yuko kidogo yuko juu Mjapani. Labda Mjapani na Europe kidogo, lakini India si sana.
Kwa bado hawajafikia Japan.
Bado India wale bado so wako vizuri, hata China kwenyewe hawajamfikia Japani. Kwa sababu hata ukiangalia gari za Kijapani silence yake iko chini sana.
Oh, kwako mbali.
Gari ya Kichina silence yake iko juu.
Bwana, leo tulikuwa na Ali Costa, bwana old school. Hivi vitu to be honest, sisi mafundi wa kisasa hatuwezi kujua hivi vitu na wala hatuna muda wa kuumiza kichwa hivi. Hawa bwana ndo wakongwe kwenye hizi kazi, na nimesema nije naye katika show Na wewe usikie baadhi ya vitu. Inawezekana ukawa na ndugu ana baadhi ya magari kama haya na ukapata idea anasaidika vipi. Kama utakuwa umemiss kutazama show yetu, unaweza kwenda katika YouTube channel ukaandika The Gear. Yes, usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Alafu pale kuna kikengele hivi, ukikibonyeza kile, kila show tutakayoiweka utakuwa wa kwanza kupata notification na kutazama show kali kabisa ya magari Tanzania. Naitwa 255Jerry, unaenda kwenda Instagram andika 255Jerry.